Na nilikwambia usimsafirishe. Ilitokeaje? Ukamsafirisha. Okay. Ni wiki ya ngapi sasa anaumwa uchungu na hajifungui? Ni wiki ya 3. Okay, keti. Kanisa, nataka tumsaidie mke wake na huyo kijana. Amen. Nataka tumsaidie mke wake na huyo kijana. It's very emergency. Unajua wakati mwingine tunatoa maelekezo hapa madhabahuni na mara nyingi tunayapuuza au hatuyawekei uzito, sio kwa sababu tunadharau, ila ni kwa sababu ya mazoea. Unaelewa mazoea yalivyo, eh? Kwamba nimezoea kusikia vitu kama hivi, au mtumishi nimemzoea, ni rafiki yangu, anafikika, naweza nikamsogelea tukaongea mambo matatu. Imagine mimi natoa maelekezo ya mambo yanayotokea miezi mitatu minne baadaye. Namkataza kijana, namwambia usiruhusu mke wako kusafiri, acha abaki hapa hapa. Anasema baba amemhitaji, namwambia usiruhusu asafiri, baki naye hapa mke wako. Na nikamwambia ukifika weka mkono wako kwenye tumbo lake na umwambie mke wangu utajifungua salama bila operation kwa jina la Yesu, alafu umuombe. Miezi imesonga sasa, alikiuka maelekezo ya kinabii, mke wake akasafiri, mimi bila kujua. Baadaye nikaja nikagundua kwamba hata mke wako hukumwambia kwamba nabii alisema nisikusafirishe, kwa sababu nimeongea naye. Kwa hiyo mke wake sasa hivi ana maumivu mazito, lakini anamlaumu mume wake. Kwa nini? Nabii alikuambia nisisafiri, ila umenisafirisha. Kwa hiyo haya mateso unayoyapitia sio kwa sababu Mungu hawezi kutusaidia, ila ulikiuka sauti ya mtumishi wake. Unaelewa vizuri hicho kitu? Kwa hiyo mimi nimeongea na mke wako, ana maumivu mawili. Maumivu la kwanza ni uchungu wa muda mrefu afu hajifungui, lakini kumbe solution ilikuwepo, ila mume wake alimficha. Mke wako anaendeleaje sasa hivi? Umewasiliana naye leo jana? Hamkuongea vizuri. Kwa hiyo hujui taarifa yote inaendelea kati ya apatikani. Mimi niko ndani, Roho Mungu ananiambia pray, pray for Mama Rose. Omba kwa ajili ya Mama Rose. Namwambia Mungu nifunulie nijue naomba nini. Mungu ananiambia the death is so closer. Kifo kipo karibu. Alafu cha ajabu, naruhusiwa kusema haya kwa sababu kwa madhabahu na ni Mungu amenituma. Lengo ni tutatue. Cha ajabu sio cha mtoto, cha mke wako. Imagine this. Kama tusipoomba hapa, maana yake tunashindwa kuokoa maisha ya mtu kwa sababu ya uzembe wa mtu huyu mmoja. Mimi nimeongea naye juzi, lakini Mungu ananiambia asubuhi hii, dakika si nyingi, pray for Mama Rose. Pray for Mama Rose. What is happening? Mungu ananiambia the death is so closer. Kifo kiko karibu. Kifo gani? Na Mungu akaniambia mpaka na aina ya kifo. Mimi sikuwa najua kwamba kuna pressure ya uzazi. Sikuwa najua. Roho Mungu ananiambia pressure ya uzazi. Maana yake uchungu wa uzazi unakuwa mkubwa kiasi kwamba mama anashindwa kuhandle the pressure. Then boom, anakufa. Lakini mpaka Mungu ananiambia pray, maana yake the solution is there. So nataka nikwambie tunao uwezo sasa hivi wa kugeuza hiyo taarifa na tukaweka uzima kwa Mama Rose na akajifungua salama leo.
Yes. Yes.
Hallelujah. Kwa hiyo kama hii taarifa imekuhuzunisha, hiyo iondoe. Taarifa njema ni kwamba tunaomba hapa na anajifungua salama kabisa.
Amen.
Tumepata mtoto wa kiume, unataka? Wa kike? Wa kike. Anataka mtoto wa kike. Ngoja nisikilizie hapa nione Mungu anasemaje. Anataka mtoto wa kike. Lakini nimesemaje? Nimetamka jinsia gani mwanzoni?
Kiume.
Tubaki hapo hapo wa kiume. Sasa sipige makofi sasa. Chagueni mumpe au mnipe mimi.
Amen. Amen.
Sio hapa. Majibu si yatakuja. Umemwomba Mungu wa kike kuanzia mwanzo au unatamani tu, hujawahi kuomba? Umetamani. Kwa hiyo umeomba. Uliomba. Oh. Kwa hiyo sasa mbele za Mungu, Mungu anagawa haki. Aliyetangulia kuomba ndiye anayepewa. Kwa hiyo umetangulia kuomba kabla yangu. Unataka wa kike. Lakini mimi nimetamka wa kiume. Sasa tuone nani atapewa. Ingawa mimi naamini neno langu zaidi. Kama neno naamini la kwako, tuko hapa. Nyie tukiwaletea shuhuda jamani, mtupe haki zetu, sawa eh? Atakayeshinda apewe makofi yake.
Amen. Amen.
Acha tuongee kisasa. Atakayeshinda apewe maua yake.
Amen.
Jamani, nipeni basi maua yangu. Hallelujah.
Amen.
Don't worry about your issues. Usiogope kuhusu mambo yako ambayo hayajakaa sawa. Achana nayo. Achana nayo. Bwana yuko enzini anayarekebisha. Sema amen. Narudia tena, usiogope kwa chochote ambacho hakijakaa sawia. Bwana yuko enzini anarekebisha.
Siku ya Jumapili baba alinipigia simu baada ya kutoka kwenye ibada, akaniambia mke wako atajifungua siku ya Jumatano.
Ndio.
Atajifungua siku.
Ya Jumatano. Na siku ya Jumatano kweli ikafika, hiyo siku haikupita, mke wangu akajifungua salama.
Baba akakupigia simu baada ya kutoka ibadani, akakwambia Jumatano mke wako atajifungua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mke wako kweli akajifungua Jumatano.
Akajifungua Jumatano siku hiyo.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Unabii huo jamani ulitolewa siku ya Jumapili. Baba akaongea kwa habari ya jinsia ya mtoto. Tukafanya maombi, lakini Baba Lozi yeye alisema anataka mtoto wa kike. Lakini neno la nabii likawa limeshatoka kinywani kwa nabii kwamba ni mtoto wa kiume. Wote tunakumbuka? Tunakumbuka jamani? Mama Lozi akazaa mtoto gani?
Wa kiume.
Mama Lozi akazaa mtoto wa kiume.